Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati alipofanya mazungumzo na uongozi wa chuo hicho uliofika ofisini kwake Vuga kwa ajili ya kujitambulisha na kubadilishana naye mawazo kuhusiana na masuala mbalimbali ya kitaaluma. Amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwahudumia kwa karibu wale wote waliopata ajali iliyosababisha majeraha na wengine kupoteza viungo ili kuimarisha afya zao.
Wamepoteza viungo, serikali tutaendelea kugharamia na tumeshafanya hivyo, na nadhani hatua inaendelea kuhakikisha kwamba wale wanaendelea kupata huduma kama binadamu, na niwahakikishie tutaendelea kulisimamia kwa karibu zaidi kuona kwamba zile gharama zote serikali tunazisimamia ipasavyo.
Amefafanua kuwa serikali itaendelea kuwahudumia wahanga hao kwa lengo la kuziimarisha afya zao ili waendelee na majukumu yao katika kulitumikia taifa. Aidha, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amehakikishia uongozi wa Bugema University kwamba serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana na chuo hicho katika kuhakikisha azma iliyokusudiwa ya kuwatayarisha wanafunzi kuwa wataalamu bora kupitia kada afya iweze kufikiwa.
Uamuzi huu ni uamuzi wa busara sana, na kwetu umetupa heshima kubwa sana. Kama chuo mmefanya jambo zuri na mmefanya jambo kubwa ambalo tutaendelea kulikumbuka. Hii ni historia kwenu, lakini pia ni historia kwetu kwa namna ya mashirikiano ambayo mmeyajenga.
Naye makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Paul Katamba amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa uongozi wa chuo hicho umeamua kuja Zanzibar kwa lengo la kuziona na kuzifariji familia za wahanga pamoja na familia za wafiwa. Pia Profesa Katamba amesema kuwa kufuatia wahanga wa ajali waliopo Zanzibar kwa sasa, chuo kimeamua kuja na utaratibu maalum wa masomo kupitia njia ya mtandao, yani online study, njia ambayo itawezesha wanafunzi hao kumalizia masomo yao wakiwa Zanzibar.
And what we have gathered has given us more confidence that we can create a better relation to work together.
Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.